Wanakwambia hayawi hayawi hatimaye yamekuwa jambo ambayo ilionekana kama gumu, na JKT Tanzania walitia ngumu kweli kweli kuachia wachezaji wao nyota waliofanya vizuri msimu uliopita, ni beki wa katikati Wilson Nangu pamoja na goalkeeper Yakubu Sulemani. Bila shaka wachezaji hawa wamekuwa wakitrendi kwa sababu wamefanya vizuri msimu uliopita, ndio maana wamezungumzwa sana, lakini pia ndio maana wamehitajika na mnyama Simba. Bila shaka taarifa hii imekuwa ni furaha kwa wanasimba kwa sababu msimu uliopita eneo ya goalkeeping Musa Kamara amekuwa na makosa mengi, kuwepo na goalkeeper ambaye yuko vizuri kama Yakubu Sulemani itamwongezea umakini zaidi Musa Kamara, lakini katika eneo la ulinzi pale katikati kutakuwa na ushindani mkubwa. Kumbuka kuna Rushine kaongezeka, lakini pia kijana kutoka under 20 kapandishwa. Kumbuka kuna Hamza na pamoja na Chamu, lakini kaongezeka na Wilson Nangu. Bila shaka eneo la katikati litakuwa na ushindani wa hali ya juu kwa sababu ya aina ya wachezaji waliopo katika eneo la ulinzi la klabu ya Simba. Lakini taarifa za mchezaji huyu kwenda Simba zimeanza muda mrefu, Wilson Nangu pamoja na Yakub Sulemani. Wachambuzi wengi na wengine wakasema kwamba haiwezekani kwa sababu wametia mgomo JKT Tanzania. Miongoni mwa wachambuzi waliozungumzia kwamba dili hili haliwezekani basi ni pamoja na Hans Rafael mwanzoni mwa dirisha isema kwamba dili la Wilson Nangu pamoja na Yakub Suleiman halitowezekana kuelekea Msimbazi, lakini baadaye pia akabadilisha kwamba tajiri Mohamed Dewji anapushi kivyovyote vile kuhakikisha kwamba dili hilo linakamilika kuelekea msimu huu, na ni kweli dili la Wilson Nangu pamoja na Yakubu Sulemani limekamilika, na leo ndio siku ambayo Simba Sports imeweza kuwatambulisha kama usajili wao wa mwisho. Na mwanafamilia wa MCD Sports Zone na mwanamichezo mwenzangu, bila shaka nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitumia chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi.